Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa Hatua TV, hujambo na karibu katika ulimwengu wa burudani, habari, matukio na mambo mbalimbali yanayojitokeza ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Tunaangaza popote pale ambapo tukio na habari zinakufikia. Leo tumekusogezea jirani taarifa kumuhusu mwanadada Irene Uwoya. Irene Uwoya ni miongoni mwa mastaa ambao wanakula sana bata saizi. Wengi walikuwa wanajiuliza kuna nani nyuma ya Irene Uwoya? Mbona anagawa sana fedha? Anazitoa wapi? Sasa katusanua kwa kutangaza ndoa ya hivi karibuni. Amezungumza wazi, ameweka wazi kwamba anatarajia kufunga ndoa hivi karibuni. Ndoa ya Irene Uwoya imepamba moto. Ndoa ya Irene Uwoya imekuwa katika maandalizi ambayo kwa namna moja ama nyingine wengi hatukuyatarajia. Irene Uwoya katangaza ujio wa ndoa yake na huyu ambaye wengi pia hatukutarajia ama hatukufikiria kama angekuwa mume mtarajiwa wa Uwoya. Ni nani? Tuende sambamba katika hii video, najibu maswali yako yote. Lakini pia kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, muda unao na nafasi ni sasa. Bonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, kisha alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeungana na watu kibao waliopo kwenye familia ya Hatua TV, ya wajanja wote wanaopata habari zikiwa za moto kabisa. Irene Uwoya kupitia ukurasa wake wa Instagram ametusanua kwamba anatarajia kufunga ndoa hivi karibuni, maana maisha ya ubachela tayari ameshamchosha. Irene Uwoya amesema hivi, yuko tayari kuolewa na MC wa ndoa yake tayari ameshaandaliwa na anajulikana. Irene Uwoya katika posti yake hiyo ambayo ameiweka katika ukurasa wa Instagram aliweka picha ya MC Garab ambaye alikuwa anamuishi siku yake ya kuzaliwa. Aliandika hivi: Happy belated birthday MC wa harusi yangu. Mungu akupe umri mrefu, akubariki wewe na familia. Wewe na familia yako, na hongera sana kwa kupata mtoto siku yako ya kuzaliwa. Happy belated birthday MC Garab, MC wa dunia. Sasa kuthibitisha hilo, MC Garab mwenyewe naye akaja akacomment akasema hivi: Irene, ungemalizia hapo kwamba hongera kwa kupata mtoto wa kike wa pekee siku yako ya kuzaliwa. Thank you Jini Mlabata. Hope tarehe haijabadilika. Kumradhi, hope tarehe haijabadilika ya jambo letu, maana nchi itasimama. Umeona? Huyu amekuja kuthibitisha kwamba tayari Irene Uwoya tarehe yake ya kuolewa ama ya harusi yake imeshajulikana na huyu MC Garab tayari ameshaambiwa ni lini atafanya tukio hilo. Lakini wengi wanazungumzia juu ya jina alilomuita kwamba Jini Mlabata, yani Jini Mlabata. Kwa Irene Uwoya ni Jini Mlabata. Of course ni miongoni mwa wanadada ambao wanakula sana bata leo. Nikukumbushe tu kwamba hii haitokuwa ndoa ya kwanza kwa Irene Uwoya, itakuwa ni ndoa yake ya tatu. Ya kwanza ikiwa ni ile ya Ndikuma na mchezaji ambaye alifanikiwa kupata naye mtoto mmoja Krish, ambaye ndiye jicho la Irene Uwoya kwa sasa. Lakini pia ndoa ya pili alifunga na Dogo Janja Janjaro, msanii wa kizazi kipya kutoka Tanzania. Na hii ambayo tunaitarajia sasa, ambayo tarehe ni siri ya MC Garab pamoja na Irene Uwoya, itakuwa ni ndoa yake ya tatu. Kuna mtu mmoja anasema I'm Sangarila, yeye anasema MC Garab tarehe iko pale pale, ila nchi tume Wamebadilisha, kwamba tarehe yao ya harusi iko pale pale, ila nchi wamebadilisha, haitokuwa Bongo tena. Huenda huyu pia ni miongoni mwa watu wa jirani na Irene Uwoya. Lakini pia wengine wanasema, wengine wanamwambia Irene Uwoya kwamba kwa bata lake, I say, wengi wanatamani sana wangekuwa na maisha kama ya kwake yani. So ni habari njema kwa Irene Uwoya na wafuatiliaji wake wengi ama wafuasi wake wengi sana, huku wakidondosha comments nyingi sana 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 sana, wengi wakidondosha comments nyingi wakisema hongera, tulikuwa tunakusubiria kwa muda mrefu sana. Wengine wanasema ni jambo jema, umeamua kuwa mkubwa, kwa kweli ni jambo la busara na tunakutakia heri. Wengine wanasema kwa mfano kama huyu hapa anaitwa Junius Ron anasema ni jambo la heri. Huyu kaandika ujumbe mrefu sana. Anasema ni jambo la heri, karibu kwenye ulimwengu wa wapendanao. Teknolojia na inakuwa sehemu ya kuharibu ulimwengu huu. Jitahidi kuwa makini sana na mitandao ya kijamii ili kutunza na kulinda heshima yako kwa mume wako ajaye. Naamini kama amekupenda na anataka kukuoa, amekupenda wewe. Achana na sisi wa Tanzania wenye vidomodomo vya kuingilia maisha ya watu. Ishi maisha yako mama, wala usitujali kabisa. Do, bonge moja la ujumbe ambao Irene Uwoya ameachiwa naye, akashuka pale pale akaona isiwe hiana, nami ngoja nikaende pale pale kumshukuru yeye. Akasema asante sana, nashukuru, bora unatambua hilo. Anasema bora anatambua hilo. Ni jambo of course jema sana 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 sana, jema sana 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 mno. Ni jambo ambalo Mungu ameliweka ndani ya Irene Uwoya. Lakini sasa jambo la msingi ambalo pia natakiwa ni kujulisha ndugu mpenzi mtazamaji ni jambo moja kuhusu Irene Uwoya. Irene Uwoya ni miongoni mwa mabinti ambao wana mvuto sana na wanafuatiliwa sana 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 na wafuasi wao. Mara nyingi akiwa amekuwa akila bata lake, lakini hajawahi kumwattack mtu yoyote. Irene Uwoya amewahi nukuliwa akisema miongoni mwa watu ambao yeye anawa appreciate na anawapenda ni Gigy Money, kwa sababu Gigi yeye hanaga ile fake love. Ni mtu ambaye ukikosea anakuambia na anakuambia ukweli kabisa. Hili ni jambo ambalo wengi wanamchukia, na anasema yeye mwenyewe hana mpango na watu ambao ni fake, na ndio maana anajitahidi kujikusanyia watu sahihi muda na wasaa mwingi zaidi katika maisha yake. Irene Uwoya ni miongoni mwa mastaa ambao of course hawatishwi wala hawaendeshwi na maneno ya watu. Nini maoni yako? Acha comment yako hapo chini nasi utajibu moja kwa moja. Lakini kama bado hujasubscribe, nimekurahisishia zaidi. Pembeni hapo nimekuwekea alama cha Hatua TV. Kwa kugusa utakuwa umeungana na ulimwengu wa subscription moja kwa moja. Mpaka muda na wakati mwingine tutakapokutana, nikutakie ufuatiliaji na usikilizaji mwema wa podcast na video mbalimbali tunazoziweka hapa Hatua TV. Kumbuka tu, Hatua TV with you everywhere.